Na Mungu, kutangaza mwaka uliokubaliwa na Mungu. Lakini leo tunaendelea na somo hilo hilo ambalo linasema kutangaza mwaka uliokubaliwa na Mungu na kustarehe. Haleluya. Kutangaza mwaka uliokubaliwa na Mungu na kustarehe. Kwa nini tutangaze mwaka uliokubaliwa? Mafanikio ya maisha ya mwanadamu ipo katika majira na nyakati. Mafanikio unaoijua wewe ipo katika majira na nyakati. Shetani akiharibu majira yako ama akiharibu nyakati zako, utakuwa unaishi bila matokeo mazuri kwenye maisha yako. Haleluya. Mafanikio ya mtu, kustawi kwa mtu ama neema ya mtu huwa inakuja katika majira na nyakati. Shetani anachokifanya ni kuharibu siku, kuharibu mwezi, kuharibu mwaka wa maisha ya mtu. Ndio maana utakuta watu wengine kila ifikapo mwezi wa 6 unaumwa, unalazwa. Haleluya. Kila ifikapo mwezi wa 8 kuna jambo linatokea kwenye maisha yako. Kuna mwingine kila ifikapo tarehe mwezi wa 3 anaanguka kifafa. Haleluya. Kuna mtu mwingine, kuna miezi ambayo huaga hana amani kabisa, ama hauna pesa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kutumia majira na nyakati kuliko watu wa Mungu. Majira na nyakati zikishikwa ama zikitawaliwa na mtu mbaya, utakuwa unaishi kutokana na kalenda ya wachawi ama kalenda ya mateso. Kuna watu tunaishi duniani, lakini maisha yako ipo kwenye kalenda, na kalenda hiyo sio kalenda ya kimungu, ni kalenda ya kishetani ambayo imeandikwa vizuri, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe fulani utaishi maisha haya, kuanzia mwezi fulani hadi mwezi fulani utaishi maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Lakini leo nimekuja kutangaza mwaka wako uliokubaliwa na Mungu. Nakuja kutangaza siku yako iliyokubaliwa na Mungu. Nakuja kutangaza mwezi wako uliokubaliwa na Mungu. Haleluya. Mwezi ukikubaliwa, kile utakachokifanya kwenye mwezi huo kitafanikiwa. Siku ikikubaliwa, utaamuka ukiwa na furaha. Haleluya. Siku ikikubaliwa, utaamuka ukiwa na mawazo mazuri. Ulimwengu wa giza wanafanya kazi masaa 24. Wanafanya kazi masaa 24. Kila dakika wanaijua. Kila mwezi una kazi yake. Kuna mtu ananielewa? Kila mwezi una kazi yake. Kila dakika ina kazi yake. Haleluya. Haya yote ni kwa ajili ya kuharibu siku, kuharibu wiki, kuharibu mwezi na kuharibu mwaka wa watu wa Mungu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Lakini leo nataka wewe na mimi tusimame, tutangaze mwaka uliokubaliwa. Tutangaze mwaka uliokubaliwa na Mungu. Majira na nyakati ambazo zilidhibitiwa na shetani tumnyang'anye. Haleluya. Tumkabidhi Mungu. Maana majira yako na nyakati zako zikiwa mikononi mwa Mungu utaishi mema. Haleluya. Majira yako na nyakati zako zikitawaliwa kwenye nguvu za Mungu, hakika utakachokifanya kitakufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tulivyoanza mwaka. Watu wengi tulianza na maombi. Tulianza mwaka na maombi. Ilikuwa ni tarehe 1.